للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kimebeba jina Albayinat. Kipindi hichi kinakujia wakati kama huu na nikiwa na idadi ya mashekhe zangu, nikiwa na Shekhe Ali Zuberi pamoja na Shekhe Ali Nasor, na tuliishia katika kipindi kilichopita tukizungumzia haki ya mahari kwa mtoto ambao ni Surah Nisa, ambayo ni aya ya 4. Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu mahari, aliposema waatu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ni tunu, wametunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akafungua mlango wa pili, kama mwenyewe atatoa mahari yake kumpa mume, basi fakuluhu hanian maria. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu akanasibisha mahari apewe mke, lakini vile vile kama atajitolea mwenyewe, basi mahari yayo itakuwa kutumika katika maslaha, sio vibaya. Na tukaja kwenye masali mengi hapa, tunaonyesha pia kwamba aya hii imekuja kufanya mwanamke kumfanyia uadilifu na kumuondoshea dhulma, kwa sababu alikuwa anaolewa bila ya mahari. Kama kuna nikahu ya shighari, ile kubadilishana, wewe una ndugu yako wa kike na wewe ana wa kike, watu wanafanya kuozeshana shighari bila ya mahari na nyinginezo kama hivyo. Kwa maana hiyo hii aya imekuja kuzungumzia uadilifu kwa mwanamke, na biidhnillahi taala hapa kuna nianze na mudakhala na Sheikh wangu Ali Zubair katika hii aya ambayo tulikuwa tulisimama kwenye kipindi kilichopita. Sheikh wangu Ali Zubair, katika hii aya Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu haki ya mahari, kuna mambo mengi sana hapa. Kuna mambo ya mila, kuna mambo ya wanaume wanaokopa mahari, kuna wengine wanaochukua mahari ya watu alafu akasema atalipa, mwisho akatoa talaka alafu bila kulipa. Haya yote tutakayojadili hapa kwa sababu ni kipengele muhimu sana ambacho kimekuja kuzungumzia haki ya mwanamke. Sheikh wangu tafadhali.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa kweli swala la mahari yani pia ni kuthaminiwa mwanamke, yani mwanamke amepata thamani tokea hajazaliwa, kwamba Allah yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau
Naam.
Udhukuru.
adhukuru, akamtaja mwanamke namba moja, lakini kwenye kuolewa nako akampa haki nyingine ambayo ni mahari, akasema watu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni tunzo, yani wametunzwa na Allah, lakini tunzo hii ni ya wajibu wa mahari kwetu sisi.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ila kuna mahari yanayojitokeza ambayo ni mahari labda ya kimila, ng'ombe, nini. Pia naona kwamba ni katika kuthaminiwa mwanamke, inategemea mila na mila, lakini maadamu ya kuwa ameolewa katika haki ya Kiislamu akakubali kutoa ng'ombe, ni katika kumthamini mwanamke vile vile. Na hasa pia utamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kipengele cha mahari ametaja kitu ni kikubwa kwa leo. Kuna watu wanaodharau wanawake, waona kwamba do basi mambo yote hayo, hela zote hizo, lakini anasema wa ataitum ihdahunna qintaran, mkampa kocho. Kocho maanake ni bakuli zima la dhahabu.
Mashallah.
Sasa ni kwamba mwanamke hapa amethaminiwa, ni tunzo, alipewa tunzo nzuri, na Tunzo safi ambayo Allah ameiangalia pia.
Naam. Ndio.
Lakini kuna kijisehemu ambacho akulu birai, yani kwa kweli naona kama hatujaithamini Qur'ani na hatujamthamini mwanamke. Mtu asema kwamba mimi nitaka unioe unipe msahafu tu. Sasa huyu anayeambiwa atoe msahafu tu, huu msahafu haujua au enda dukani tu?
Ndio.
Maana kama ni hivyo aweza mtoto aondoka akapewa kijimswala na kimsahafu huko, usisahau kusoma Qur'ani, ikawa maana yake ni hiyo. Lakini naona kwamba maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema zawajtukaha bima ma'aka min alquran ni kwamba yule mwenyewe mume anaijua ile Qur'ani, kwa hiyo nimekuozesha kwa thamani ya Qur'ani, yani umsomeshe mwanamme, umsomeshe mwanamke, kwa sababu kumsomesha mwanamke pia ni kazi.
Ndio. Kweli.
Mwanamke hasomesheki ukishamuoa mpaka awe ana furaha, akikasirika huwezi kumsomesha.
Kweli.
Sasa wewe watoa haji tena pale, njoo usome, hebu nawe si Qur'ani haisahau. Sasa kumpa msahafu alafu ukenda ukaingiliwa vumbi, nadhani hatuja uthamini Qur'ani na vile vile hatujamthamini mwanamke, tumemtia unyonge wakati yeye ni kiumbe ambaye amethaminiwa hasa katika sura hii ambayo ni sura Nisa.
Sio muradi. Sote ni sawa. Mashallah, mashallah.
Kabisa kabisa.
Mimi hapa kuna kitu kimoja ambacho shekhe naona hii mahari apiwa mwanamke ni mukabili wa nini? Kuna wanaosema kwamba ni mukabili kule kwamba umemfunga. Kuna sema hapana, hii ni haki Allah kawapa, kama aya ilivyozungumza. Maana kuna kila watu wanaangalia kwamba yani iweje mpaka mwanamume atoe mahari yeye? Sababu kuna baadhi ya vitu mnashirikiana, lakini kwa nini wewe utoe wewe mahari umpe yeye huyu? Kuna mukabili, yani kuna anatoa nini yeye? Kuna wanasema hii ni mukabili ya ile habsi, mukabili kwamba umemzuia, umemfunga pale na kutumikia hivi. Lakini kuna wanasema kwamba hii ni ibada Mwenyezi Mungu katoa katuamrisha hivyo, na takriban haya ndio ilivyoashiria hivyo, pamoja tusiingie kwenye falsafa sana. Lakini Shekhe Ali, katika hilo za kuzungumzia katika haki za kuangalia wale wanaokopa mahari alafu baadaye mpaka mtu anamwacha alafu hatoi haki ya watu, na wala mtu hana wasiwasi wala haoni kwamba lina jambo uzito, wakati Mwenyezi Mungu anasema kama mkiwapa hivi alafu mmeachana, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote. Ya hii ni shay'a amekuja katika neno moja gumu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Vipi Sheikh Ali hapo?
An-nakratu fi siyaq an-nafi tufidu al-umum.
Umum listighraq kweli.
Al-umum, ni kweli,
Naam.
Asante.
ni kweli. Na ukianzia hapo utaona kwamba neno atu nisa wa atu nisa sadaqatihinna, kwa sababu bado ile fikra za kijahilia zilikuwapo katika nafsi za watu kwamba mwanamke hana thamani, kwa hivyo hastahiki hata kupewa mahari.
Hala hastahiki kumiliki. Asante.
Walikuwa wakioa tu mtu ampi mahari, na hata kama akistahiki kupewa ile mahari, nayo huwa hapewi kikamilifu, anaonewa. Na haya yapo hata katika jamii yetu hivi sasa. Katika jamii yetu hivi sasa unaonekana kwamba haya mambo yapo hivi sasa. Unaweza ukaona mwanamke anaolewa kwa mahari kiasi kadhaa, anaweza akapewa nusu ya ile mahari, alafu baadaye ikapotea kabisa ile nusu iliyobaki. Na ndio maana leo unasikia kuna kesi, mashekhe wanafahamu kina Sheikh Ali, mwanamke kaolewa mwaka 60, anataka kuachika hivi sasa au ameachika hivi sasa, anadai ile senti 10 ya mwaka ule 60.
Ndio hiyo kwenda kuitaje.
Tutampiga irshul qima.
Aha.
Elfu kima. Kivipi? Hebu tuelezee, maana mpira swala nishakumbana nayo kwamba
Irshul qima wa irshul jinaya.
hebu Sheikh Ali kidogo ya maswala, kuna mtu mtangazaji sasa asipate picha, hebu ya kariri tena angalau tupate hiyo qima shulqima.
Nafikiri Sheikh Ali atakuja kuelezea vizuri baadaye.
Mimi sehemu hii naweza nikasema hivi, kuna mmoja katika Myahudi aliwahi kuja kudai haki yake, lakini sio wakati wake, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua deni, lakini akaeleza kwamba ikifika mwisho wa mwezi njoo hapa uchukue deni lako. Kabla ya kufikia mwisho wa mwezi kwa siku mbili, akaja yule Yahudi akasema, innakum qaumun mutul, nyinyi ni watu mnaopenda kuchelewesha madeni, kwa sababu mutul ni jamu ya matl, matlul ghani dhulmun,
Atul ghani dhulm.
Dhulm.
kuchelewesha deni ni dhulma.
Naam.
Sasa akawa anamsukasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mtu alipata ghadhabu ilikuwa ni Umar
Radhiallahu anhu.
radhiallahu anhu, ataka sijui amfanye nini, akasema maneno magumu. Sasa aliposema maneno magumu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa anidai, lakini sio ahadi wakati huu, sijakataa. Umeshasikia? Akataka Myahudi kutolewa ushahidi, akasimama Khuzaima ibn Hisni, ushaona?
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
Akasema mimi nashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anadaiwa, lakini hii si katika wakati wake.
Mm.
Mm.
Akamwambia lakini ushahidi wenu lazima kuwe na watu wawili.
Mm.
Mtume akasema shahadatu Khuzaima shahadatu
Mm.
Rajul.
ithnani, ushahidi wake ni nini?
Mm.
Almuhimu nataka kusema alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
na ikawa Khuzaima ndo amepata ushahidi vile, akasema sawa, utalipwa deni lako. Lakini pia alimwambia Umar, kwa sababu umesema maneno mazito, lazima tutoe faini ya yale maneno ulimwambia vibaya huyu.
To.
Ushaona bwana eh?
Mm.
Sasa mwanamke umemkalisha na deni lake, hela ya mwaka 60 lazima tuipige mahesabu leo. Kama leo angeolewa katika maharul mithl,
Ina thamani gani? Mm. Mm.
Mm.
mwanamke yule tungetoa kiasi gani?
Kiasi gani? Mm.
Mm.
Tusiseme bwana shilingi 10, shilingi 10 ya siku ile inaweza kuwa leo milioni.
Mm.
Ni kweli.
Hili ndio kitu ambacho
Ah.
Mm.
sheria lazima itazame, ichukue wataalamu.
Mm.
Mm.
Haija kuwa Uislamu umekuwa ni maskini hivyo.
Mm.
Haitoingia kwenye riba lakini shekhe hii.
Riba ya nini?
Maana hela imekuwa sasa kiasi.
Haingii kwenye riba. Hela yenyewe imebadilika, ule uthamani wa pesa.
Eh. Eh. Mm.
Sasa watu wanapokisia wanakisia maslaha ya huyu mwanamke.
Mm.
Hasa leo ukimpa shilingi 1 atafanya nini?
Mm. Ah, kweli.
Wakati hata embe hupati. Embe shilingi 100, au sivyo bwana?
Ni kweli Sheikh.
Lakini ameolewa kwa shilingi 3, au ameolewa mtu mahari ghali kipindi hicho miaka 60, ni mtu kuolewa shilingi 100 au shilingi 200, au sivyo bwana?
Ndio. Eh. Eh. Ndio, ndio.
Ndio, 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 ndio.
Ndio mahari. Sasa leo wampa 200, yani itamfaa nini?
Sawa sawa.
Kweli.
Lazima sheria itazame vitu kama hivi.
Basi asante.
Ni kweli, ni kweli.
Shukrani. Naam, shekhe alikuwa anaendelea hapo.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna uzito wa ile mahari lazima ikamilike, na wala tusichukue chochote, tusichukue chochote, kwa sababu kwa hakika dhulma ambayo alikuwa anafanyiwa mwanamke ni kubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana unakuta imekuja fi'lu amri atu atu, si jambo la khiari, ni jambo la wajibu.
Mm. Mm.
Sasa hapo kinabaki kwamba kile anachopewa kiasi chake ni kiasi gani. Naweza ikawa ndogo, naweza ikawa ni kubwa, kama alivyofafanua shekhe kwamba waataitum ihdahunna qintara.
Mm. Asante. Kintara.
Ametumia lugha ya lugha nzito sana, ulisema kocho,
Kocho
Kocho.
yani bakuli iliyojaa dhahabu.
yani kocho ni kama ile tuko lile, kama ni kifua cha mwanamke kimejaa maji dhahabu.
Mm.
Sasa
Mashaallah.
Mm.
naambiwa kocho, maanake wakati wa nyuma kama ni mahari wataka kuleta dhahabu, walitoa kibakuli zima hajaza.
Mm.
Mm.
Pana pete hapo, pana hereni,
Mm.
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 Kuna vipuli hapo.
pana mafurungu,
Mm.
Mm.
ushasikia bwana eh?
Mm.
Kuna lozi au kuna cheni umezijaza bana.
Mm.
Mafurungu mnayajua?
Hapana.
Hapana.
Mafurungu ni kama vile Wamasai wanaovaa vile mapambo yale.
Ah, mchini hapo. Mm. Mm.
Mm.
Sasa ile yote ni dhahabu ile.
Mm.
Mm.
Mwanamke thamani, mwanamke mali.
Mashaallah.
Jaid.
Kabisa kabisa.
Jazakumullah khairan. Nafikiri hii sehemu ilikuwa ni sehemu moja muhimu sana, lakini vile vile zikaendelea aya, tukiendelea kwenye aya ya ndio.
Pia nataka kusema kitu kimoja, kukopa mahari
Mm.
ni pia katika kumuonea mwanamke.
Mm.
Wakopa mahari kwa misingi ipi? Watakuja kuoa, mpe hela zake ajue, au mali yake afanye. Sasa wewe wamkopa, mwisho furaha ikisha wamfanyia dhulma, halafu wewe huoni aibu kwamba kad afdha ba'dhukum ila
Mm. Ila
Baadhukum ila baadh.
ba'd,
baadhi
Mm.
bure.
Mm.
wa akhadtum minhum mithaqan ghalidha.
Mithaqan ghalidh. Ni kweli.
Amechukua mithaqi yani.
Hukumu kitabillah wa sunnati rasulillah, wala bure bwana.
Mm. Mm.
Maneno kivipi haya?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ni vitu waviangalie, msipende wanaume bwana kupenda urahisi, muwakope wanake, wakopa mpaka farji.
Mm.
Kweli masala haya masala mazito haya.
Masala yani masala ya kuyaangalia sana, usikope mambo yale.
Basi inshallah. Shekhe, wakati muda umetu.
Pia inaweza kuwa ondoa baraka ya nyumba, kwamba do mama yenu ulimuoa bure yule.
Mm.
Mm.
Jazakallahu khair.
Allah yazidi.
Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi turudi. Tulikuwa katika sehemu kubwa ya kuzungumzia masala ya mahari na kukopa na vinginevyo, lakini ubqu maana saufa naud, tutarudi baada ya muda mfupi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tumerudi tena baada ya kwenda mapumziko mafupi, na kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kipindi ambacho kimebeba tafsiri ya Qur'ani na idadi ya mashekhe ambao wamebobea katika elimu ya sheria, nikiwa na Shekhe Ali Zuberi pamoja na Shekhe Ali Nasr na mimi ndugu yako ambaye naongoza kipindi hichi Sheikh Salim Qahtani, tukiwa pamoja na tukiwa twazungumzia haki za mahari ilikuwa kabla ya mapumziko. Sasa hivi aya inayofuata kwenye aya ya 5, Allah anasema wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha, alafu waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Hii aya nafikiri tuifanyie wakfa mfupi, sababu huku tumeambiwa tuwape mahari na huku ambao kuna watu ambao ni wasipewe mali zao. Nimwachie Sheikh Ali hapa atupe maana kidogo, maana hapa na pia hata kuna munasaba gani, maana huku ambiwa tuwape haba, huku kuna watu wetu tusiwape.
Mnasaba upo kwa sababu gani? Maswala ni ya wanawake na mayatima, lakini sasa huyo yatima asiwe safihi.
Naam.
Safihi maanake ni mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni yule ambaye hata ukimpa mali haiwezi akaiswarifu, anaiharibu. Sasa hilo pia Allah akatuhadharisha pamoja na uyatima wao, lakini katika kumhurumia, kama ni safihi, yani ni mpumbavu, hawezi kutumia vizuri, basi wewe ambaye ni walii la amri unaisimamia, utunze ile mali iwe, usimamie mavazi, usimamie chakula, usimamie kuzitunza hela au mali isije ikaharibika. Ni katika kumsaidia yeye vile vile.
Kwa leo haingii mwanamke naye pia hapa sufa.
Sufaha.
Haingii naye hapa.
Hiyo ni sufaha tu, arudi kule kwa sababu kuna mayatima.
Naam Sheikh Ali.
Na hapo kama alivyosema Sheikh kwamba aya hii inaungana na aya inayofuata. Yatima ni mtoto mdogo ndio ameitwa yatima. Kwa vile mara nyingi mtoto mdogo, na ndivyo ilivyo, hawezi kutasarafu vizuri kwenye mali, kuziendesha vizuri mali. Uislamu ukataka kwamba mali kuhifadhi na kuilinda. Yaani katika aya hii kuna kuilinda mali. Na unaona hapa amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tutu sufahaa amwalakum.
Amwalakum.
Tena aliposema amwalakum, hii mali ya yatima Au inawezekana ikawa ni mali yako wewe, mali yako wewe mwenyewe binafsi, lakini ni amwalakum.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu
Mm.
manufaa yake ni ya jamii. Umeelewa? Amwalakum, mali zenu.
Mm.
Mali inawezekana ikawa yako Sheikh Kahtan, lakini anayenufaika ni mke, anayenufaika ni mtoto, na anayenufaika ni ndugu.
Mm. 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 Mm.
Sawa? Sasa ile mali ya yatima ile, pamoja na kwamba inaweza ikawa mikononi mwako, usimpe tu yatima, hata kama akiwa kama lugha tuliyotumia ya Kiswahili kizuri, nafikiri mpumbavu, kwa maana hana uwezo wa kutasarrafu katika ile mali, hana uwezo wa kuendesha ile mali.
Mm. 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 Mm.
Waweza ukampatia leo milioni 2 yatima mdogo, basi akazunguka mjini hapa akarudi hana senti 5.
Mm. Hana kitu.
Alichotumia nini?
Mm.
Kanunua maguo, matoi, manini manini, basi kamaliza. Kwa hiyo huyu anaitwa safihi. Na utakuta katika Uislamu watu kuna sheria inaitwa hajru, wanazuiliwa watu fulani kwamba wasitumie, wasiachwe huru katika mali zao, wanazuiliwa kwa sababu ya kutoweza kufanya nini, kutoweza kutumia vizuri zile mali.
Hana. Mm.
Na ndio hapo unakuja ule msingi mkubwa wa Uislamu kulinda mali.
Kulinda mali.
Na na
Lisafahin au aha, kwa kuwa ni mpumbavu au ana ugonjwa au ni muflisi au ni yani, kuna mtu asiyejua kutumia, ukimpa yeye anaiteketeza tu mali, hafikirii watu,
Mm. Au kwa muflis pia. Mm. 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 Asante, lakini labda katika mudakhala mwingine hapa, katika baadhi ya akwali pia ambazo zimetajwa katika yatima, lakini hata mwanamke ambaye inawezekana mtu ameweza kumpenda japo na ile upungufu wake wa akili, mahari yake pia hapewi, anavishwa, analishwa, hawezi kuingia hapa.
Anaingia, anaweza kaingia.
Bila shaka anaweza kaingia katika kwa maeneo kama haya.
Naam.
Vile vile kuna katika hii aya Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu mayatima.
au aweza akaanzishiwa mradi hasa hata kule kwenye kwamba fa in tibna lakum minhu nafsan, si yote yani, katika hiyo mali akatoa chochote kwa mapenzi yake, baraka.
Asante. Mm. Mm. Mm.
Pengine ameachwa na magari 10, akakwambia hii tipa hii bwana utachotea nini? Basi ukipata ile tipa ile, ukiwa sijui achota mchanga, alafu mwa matajiri, mali inawafaa wote.
Tashud. Mm. Kweli. Kweli, kweli.
Kweli kweli.
Ila siku hizi sijui ni wengi au ni wachache watu wa namna hiyo.
Je, kuna ni wachache mno.
Umemwoa alafu atoe chake.
Atoe na chake ni muhimu, ni wachache mno. Kuna fikra hii ambayo kuhusu kuwatunza mayatima hasa kwa kupitia nyumba hizi. Yaani Sheikh ametoa jambo moja zuri sana kusema kwamba ilikuwa zamani, zama za masahaba wema waliopita, mtu akiwa nyumba fulani amefiwa, basi mtu anakwenda kuoa pale akalea watoto. Sasa hivi tuna fikra nyingine ambayo kutokana na hali vile ilivyojitokeza huwa tunajenga nyumba tunawaweka pale pamoja. Yani inawezekana kutoka na changamoto ambazo zipo, sababu wao kuoa nao hawapo, lakini
Ni kwanza vituo hivi vya mayatima huwa kwa kawaida sivipendi. Ya shati niseme ule ukweli, kwa sababu vituo vya mayatima vimekuwa kama miradi sana ya watu.
na mimi nimelichokoza makusudi. Mm.
Lakini yatima hasa, kwa nini sisi Waislamu kuna yatima usiweze kuchukua ukamlea?
Mm. Yani kuondoka mtu mmoja familia nzima washindwe.
Iwe na nyinyi ndugu mpo, iwe hakuna anayeweza kukaa fulani akamlea, tumpeleke sehemu alilelewa, kwa sababu kuwapeleka kwenye kituo kuna mambo mengi, kwa sababu kuna watoto tofauti, kuna wengine maharamia wale, wengine ni wajeuri, wengine wana mambo mengi haya na yale.
Mm, mm. Mm, mm. Kweli kweli. Mm, mm. Mm. Hata ule ulezi pia.
Badala kuwa umempeleka aongoke, arudi mtoto ameharibika, lakini yuko chini. Alafu vile vile kuna kitu kingine cha msingi sana. Yatima ukimpeleka kwenye kituo anaikosa ile, kwa sababu yule alikosa baba, hapati mahala pa kuita baba.
Asante. Mm.
Yule atamuitaje? Madam, au sivyo?
Mm.
Au atamuita patroni, atamuita matroni, lugha inabadilika.
Mm. Mm.
Lakini ukikaa naye wewe, kwa vile una watoto, ukimlea yule yatima apata zile huruma kwamba kumbe naye baba kweli alikufa, lakini huyu ni baba yangu.
Babangu
Sasa hicho kitu watu wamekipoteza, wameleta vituo. Mimi ninavyohisi mimi, watu wameogopa kulea watu, kumbe tungekaa nao majumbani.
Nafsi, yani nafsi zetu zimebadilika siku hizi, sio kama walivyokuwa watu zamani wana huruma.
Zimebadilika.
Na haya tabani Shali umri wake umekwenda kwa kulingana na sisi, lakini hata tulikuta wazee zamani wanaishi namna hiyo, kwamba akifariki katika familia yao mtu mmoja, basi watoto wakachukuliwa wawili na huyu, wawili na huyu.
wachukuliwa na kweli.
Wagawana.
Kweli anayozungumza shekhe, kuna changamoto nyingi sana, za vituo vyetu vya watoto wa kulea watoto yatima, lakini sasa imekuwa hakuna njia, imekuwa ni hivyo. Lakini njia nyingine ya kati ambayo inaweza ikafanyika, naamini katika masuala ya kulea watoto yatima hawa, wale wenye uwezo wasaidie familia ile ya maskini yule, yaani yule mjane sasa kishakuwa hana uwezo, sasa ni kutoa, kuhakikisha kwamba anasoma, anakula na nini, ukamsaidia pale pale nyumbani ambapo yupo.
Pale pale nyumbani.
Kwa hiyo hii ambayo tunaizungumza hii ya vituo vya watoto yatima anayozungumza shekhe hivi sasa, ni kweli kuna matatizo makubwa sana, inahitaji utaalamu, inahitaji huruma ya walezi ambayo inakosekana kwa hakika.
Alafu pia haiwezi. Yaani yule akiita amekosa baba pia akosa mpaka mama. Kakosa nini? Akosa mjomba. Alafu mimi nazungumza Sheikh Ali kwa sababu mimi nimelionja hilo neno kwa mimi nazaliwa baba hayupo. Kwa lile neno baba kulikosa na taathira kubwa sana, hakika kubwa sana.
Allah.
Pia kingine mimi nizungumzie upande mwingine wa pili.
Ila kwa sasa yatima kama anasomeshwa kwa hela za yatima, afunguliwe akaunti, alafu zinalipwa ndani mle na kuna hela za kutumia, ni mambo mengine. Sasa wewe msimamizi, ili asije akapewa mtu hela ikawa hela ile haikwenda na huku adaiwa. Ni katika kitu yani, sasa hivi tuko vizuri, ulimwengu umekuwa vingine, yani kuhusu kudhibiti mambo kuko vizuri.
Je, mimi na pia katika nukta nyingine ambayo hapa hapa bana nikimalizia malizia katika masala ya ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi wanapozungumzia zile nyumba za wazee, tusikie watu wanagomba sana.
Uko vizuri.
Huyu ambaye ni mtu mzima ameshakula chumvi, umri umeenda, na watu wanagomba. Huyu mtoto mdogo mbona hamuonei huruma?
Lau taraku dhurriyatan dhiafan khafu alaihim.
Khafu alaihim. Sheikh, hii ni aya ya 10 takriban kama na kitu hivi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja hii. Khafu alaihim, wamekuja ni madhaifu na kila kitu. Sasa huyu mtoto mdogo ndio anaonekana anaweza kajengewa nyumba akaishi kando, mtu mzima sasa hivi ndio tugomba, wakati mimi naona ni tofauti. Afadhali huyu mtu mzima ndio aende huko, sababu ashakula chumvi, ashafanya hivi. Huyu mdogo ndio anaona huruma zaidi. Lakini bilaks aya zinazofuata takriban zimekuja kuzungumzia mlezi anaelea yatima, anaelea mayatima kuhusu kile kipato, alafu kwamba akawa anakula.
Relax. Sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia aliposema kwamba aliposema Subhanahu wa Ta'ala wa atul yatama hatta wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum ila an qala wa man kana ghaniyan falyasta'fif, yule mtu ambaye ana uwezo mkubwa basi mali yatima asitumie.
Wabtalu al-yatama hatta idha balaghu nikah amwala falyas'a.
Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ambaye basi hali yake ni ngumu kidogo basi ale kwa wema. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum faashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Naam Sheikh, hapa kidogo yani.
Wallahi niko hapa faliyakul ma'ruf.
Naam.
Allah ameizungumza Qur'ani katika nidhamu kubwa sana, yani katupa nafasi, kitu kizuri kila mmoja ajua kwamba hiki ni kitu kizuri. Hakusema kula hivi kula, lakini faliyakul bil ma'ruf. Ni haya yanafanana na yule mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini min malihi ma yakfini wa waladi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Sufyan ni mtu mchoyo mno, yani bakhili wa kupita kiasi, hanipi miongoni mwa mali yake kile ambacho kinanitosha na wanangu.
Ndio.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua kinachokutosha na kinachotosha watoto wako kwa wema, sio kuchafua. Kwa hiyo wewe unailinda mayatima au unawasimamia, usiwe ni mkandamizaji na kuiteketeza mali ya yatima. Uitunze, lakini ule kadri ya haja ambayo itaweza kusaidia, utaweza kutunza ile mali, kwa sababu kutunza mali pia ni kazi.
Pia ni kazi kweli.
Unafanya kazi, unapoteza muda, na mali kawaida ina uchoyo.
Naam.
Sasa nao katika kula bil maarufi itakuwa wewe umeweza kukaa nao vizuri zaidi.
Asante Sheikh. Jazakallahu khairan. Mwisho jamani, tumemalizia kipindi chetu. Kumbe mlezi wa yatima akiwa ana hali ya kujitosheleza, basi mali ya yatima asiisogelee. Lakini kama hali yake ni ngumu, basi anaweza kula mali ya yatima, lakini kwa wema, kwa wema. Ndugu yangu Mtazamaji, hapa itakuwa tumefikia tamati wa kipindi chetu, lakini kipindi kinachofuata ni kuzungumzia haki za wanawake katika mambo ya mirathi pamoja na watu wengine, lakini ilikuwa mwanamke ilikuwa hapati mirathi yake, kwamba amefiwa na baba yake, amefiwa na mume, lakini hakuna chochote katika mirathi. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.